Salama, naomba tuswitch kidogo hivi. Mwenendo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League unaizungumziaje kwa takriban michezo hii ambayo tunaelekea sasa hatua ya mapumziko?
Saizi tena ligi bado mbichi, mapema sana kusema kitu, ila binafsi kudos kwa Singida. Singida fanya vitu kwa uhakika sana. Wanacheza mechi nzuri, lakini wanashinda mechi zao. Na inathibitisha kwamba wapo serious na kile ambacho wanakizungumza na hawapigi kelele. Wanashinda mechi zao. Hajapoteza mchezo wowote, wana sare moja kama nakumbuka vizuri ya JKT.
JKT.
Jana wameshinda dhidi ya Mashujaa ugenini, wamekuwa na nyakati bora. Kwa hiyo binafsi kwangu mimi sio kama surprise, no, wamesajili vizuri sana. Wachezaji wao wengi wale kina Trabi, nyakati bora sana, lakini hizi timu zingine mwendo ni ule ule. Azam FC kidogo wamekuwa wanasuasua. Simba wanaendelea kutengeneza timu yao. Yanga ni kama vile walikuwa na delayment, lakini wamerejea, 4G imesimama, maisha mengine yanaendelea.
Vipi pengine labda kwa upande sasa ambavyo unaiona Young Africans pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba, bato namna gani kuelekea katika dabi ya Kariakoo tarehe 19?
Wachezaji kwanza kuandika historia mpya hususan wa Simba, lakini pili mbinu ya mimi uwezo wa kimbinu kwa walimu pande zote mbili. Mwalimu Fadlu nadhani anaenda kuonja test kwa mara ya pili mara baada ya kwenye ngao ya jamii. Ile anasema alikuwa hajajipata vizuri, na hii pia anaendelea kujenga timu, lakini ashacheza mechi za ligi kuu tushamuona. Kwa hiyo ni kama vile
Mbona kama ametengeneza wigo hivi?
na usitengeneza wigo, ila ni ukweli kabisa. Kwa sababu hata jana baada ya sare ya mabao 2-2 alisema anaendelea kujenga timu. Sisemi kama ni kichaka ambacho anajificha, ila ni uhalisia. Simba aliocheza msimu uliopita msimu ni Simba mbili tofauti. Huo ndio uhalisia. Kwa hiyo kwangu mimi ni swala la kimbinu, lakini kutaka mchezo kwa wachezaji. Ile 5-1 ni moja ya matokeo ambayo yataendelea sana kuwatafuna Simba mpaka waje wasahau.
Ile
5-1 ilikuwa au ilikuwa 5?
5-1. Inaweza? Tuangalie dada kiufundi, lakini tumzungumzie kocha Fadlu. Unamuona kocha wa namna gani hapa? Kocha Fadlu Davids.
Kwanza nataka wachezaji ambao wanatembea na mpira. Yaani au wanakwenda kufuata mpira, sio ambao wanaomba mpira uwafikie kwenye kituo chao. Na ndio maana wachezaji wengi wa Simba wanaonekana kukimbia maeneo mbalimbali. Lakini pia nimependa namna ambavyo Simba wana maintain baadhi ya shape pale ambapo wanapoteza mpira, ikiwemo kutengeneza triangle wanapoenda kumpress mpinzani kwenda kuupoka mpira, na inakuwa kazi rahisi sana kwa wao kwenda kuchukua ile mpira na kufanya vitu vingine. Lakini isivyo bahati, hatujapata testi nzuri zaidi ya kumfanya Simba akapoteza mchezo. Yes, tunaweza magoli ya jana na nitakujibu kwamba ilikuwa ni makosa binafsi, lakini pia uwezo binafsi. Kwa mfano goli la kwanza binafsi naenda na Kibu, anamwacha yule Abdallah Hamis yuko huru, alikuwa na uwezo kukimbia hatua moja hatua mbili kwenda kumpress kwamba asipige mpira akiwa huru, huenda isingekuwa hatari kiasi kile, lakini mlinda mlango kama vile alishtukizwa, alikuwa eneo lake. Lakini goli la pili, kudos pia kwa Ley Matampi, mpira mrefu anapiga, anaenda kudunda katika eneo ambalo ni nusu nusu, wana Coast wanaenda wanamchungulia kipa kwa sababu alikuwa ameenda kutokea mpira, wanashinda. Kwa hiyo sitaki kusema kama ni magoli ambayo yalifungwa kutokana na ufundi mwingi ambao Costa alionyesha. Hapana, ni mistake ndogo ndogo ambazo nasema ilitokea kwenye upande wa goalkeeper, ambazo hizo hizo pia zimekuwa mwiba wakati mwingine kwa timu pinzani. Sababu Kamara pia kuna muda akiingia kwenye eneo la ndani kwa kama midfield ya Simba anakuwa mchezaji mmoja zaidi kuliko timu pinzani. Kwa hiyo mazingira kama haya.
Kwa ligi kuu ndo kwa mara yake ya kwanza Musa Kamara Pinpin. Unamuonaje kwa jicho lako la kiufundi? Pengine kuna kitu anaweza akaenda kuwaofa Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ya, amekamilika, amekamilika kabisa, amekamilika. Juu yuko sawa, kimo kinambeba, miguuni yuko sawa.
Tumzungumzie Mikael Gamondi naye kwa msimu huu.
My lord. Miguel Gamondi. Gamondi pressure tu imekuwa ikimsukuma, lakini yuko sawa.
Pressure
Yes, pressure tu imekuwa ikimsukuma lakini yuko sawa.
imemsukuma kwa namna gani hapo?
Tuko vizuri, tuko vizuri. Meneja wangu ananiita. Interview imeisha.
Dakika 90 zimetamatika, Young Africans anapoteza mchezo dhidi ya JKT Tanzania. Tuanzie hapa kiufundi, tactical, unauzungumziaje mchezo?
Kwa mtazamo wangu ni mechi ambayo ilikuwa na maelekezo mengi sana kwa walimu, lakini kwangu mimi surprise kwa upande wa Yanga. Sijashangaa kwa JKT kwa sababu binafsi ninavyoiona JKT naona timu ya taifa Tanzania inacheza. Wachezaji wengi ni national team material, wanacheza kwenye ngazi zote, under 17, 20 na senior. Lakini kwa Yanga ni mjumuiko wa wachezaji kutoka mataifa tofauti tofauti ambao wana uzoefu lakini sio ya ligi ya Tanzania, wengine wana uzoefu wa ligi ya Tanzania lakini msimu uliopita alikuwa kwenye kikosi cha Yanga. Kwa nini Yanga imenipa surprise? Kwa sababu wachezaji wengi pia wamecheza katika maeneo ambayo Si maeneo yao halisia ambao wamekuwa wakicheza. Kwa mfano Silvia mechi ya kwanza alicheza kama winga, I mean kama mlinzi wa kushoto, leo alicheza kama mlinzi wa kulia, akarudi sehemu yake ya asili. Lakini yule Haji Muda anaonekana ni mlinzi wa pembeni. Lakini mechi mbili mfululizo anacheza kama winga wa kulia, na mara leo pia mechi imempalia mapema tu mwalimu akamuondoa. Wema ni mlinzi wa kati, labda kidogo msogeze kama kiungo wa chini, lakini leo namuona zaidi yuko pembeni anamsaidia, alikuwa anasaidia zaidi upande wa kushoto upande wa kulia wa Yanga. Unajaribu kuwaza na kuwazua kwamba mwalimu alikuwa anawaza kitu gani. Agnes Palancho mfungaji wa goli kwenye mechi iliyopita, anaweza kucheza kama namba 10 mzuri, naweza kumuona hivyo, lakini leo yuko chini zaidi kama namba 8 au katika eneo la kiungo katikati pale, kitu ambacho kidogo kilinistua na sijashangaa kile ambacho kilitokeza kwa sababu ya matatizo mengi ambayo Yanga waliyapata, lakini baadaye wakaweza kuya overcome, kitu ambacho unasema ilikuwa finali nzuri ambayo ilikuwa na maelekezo mengi sana ya kiufundi.
Kipindi cha kwanza Young Africans walionekana kuwa bora sana. Kipindi cha pili unadhani walifeli wapi na makosa yapi ambayo walikuwa wakiyafanya kiufundi zaidi wakaweza kuadhibiwa?
Eneo la kwanza, pressing ambayo walikuwa wanaifanya JKT ilikuwa bora sana. JKT wana silaha zao mbili, Stumai pamoja na Winfrida Gerald. Silvia ambaye anacheza kama mlinzi wa kulia alikuwa na makosa mengi sana. Kwanza mzito, lakini pasi ambazo alikuwa anapiga sio za umbali mrefu. Alikuwa anahitaji awe na mtu karibu ili aweze kupiga pasi. JKT waligundua hilo, wakawa mwanzo alimpelekea Winfrida. Mara ya kwanza alimpelekea Stumai. Akahangaika naye, lakini mwisho wa picha Silvia akashinda bato. Mara pili akapelekewa Winfrida. Ndio goli lipotokea, kwa sababu yeye ndio anaonekana kama vile alifanya makosa kwenye mpira ambao alikuwa anajaribu kuondoa, akaenda moja kwa moja kumkotoa Winfrida, ambayo ikazalisha free kick ambayo ilikwenda kuzalisha goli. Kwa hiyo kwangu mimi ninatazama kama vile mpango kazi wa kiufundi wa JKT ulikuwa unafanya kazi zaidi pengine kuliko wa Yanga, kwa sababu Yanga yule Ariet na Adebis hawakugusa mpira mara nyingi zaidi kuanzia kipindi cha kwanza mpaka labda kipindi cha pili huko mwisho mwisho kabisa ndio Yanga alikuwa anajaribu kupress na kutafuta nafasi, lakini hiyo pia ilichagizwa na hapa katikati kufanyika vitu vingi sana kwa usahihi kwa upande wa JKT. Donesia Minja alikuwa bora sana. Leo hii nilimuona ameanza Joyce Lema kwenye hilo eneo. Maana yake ni kwamba mwalimu alikuwa ameweka wachezaji ambao kwanza wana uzoefu lakini wanafanya vitu kwa uhakika. Sasa Danai Bobo eneo lake la kiungo liliandamwa na vitu vingi sana. Kwanza matumizi ya nguvu. Lakini pili wachezaji ambao wacheza nao walikuwa na uzoefu mkubwa sana. Moja ya vitu ambavyo nilikuwa naviamini ni kuhusiana na ubora wa wachezaji wa JKT ambao anaufahamu mwalimu Edna Lema, ambao angeweza kwenda kutumia sehemu madhaifu ambao wako nayo kama sehemu ya faida. Isivyo bahati, kitu ambacho Edna Lema anafahamu kuhusu wachezaji na kitu ambacho kilienda kumwadhibu. Yaani mpira wa kutenga, si Krista Bahera ambaye angeweza kuzulika pengine kwenye mpira iliyotengwa au Donesia Minja amepigwa kwa ustadi wa hali ya juu, anaenda anafunga. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani mbinu JKT walikuwa bora zaidi na Yanga kidogo mambo hayakuwa vizuri.
Unadhani sababu iliyopelekea ni ingizo la wachezaji wapya ndani ya klabu ya soka Young Africans ndiyo ikapelekea waweze kupoteza mchezo huu hii leo kutokana na chemistry bado haijakaa sawa?
Nikisema ndio lakini kwa nini mchezo uliopita walishinda? Lakini ninaweza kusema nusu kwa nusu kwa sababu kubwa mbili. Yanga hawana muda mrefu kwenye kikosi chao. Wakiwa kambini ndo kama wiki tatu tu. Lakini JKT wana zaidi ya msimu mmoja wako pamoja, sasa ni wale wale. Kinachobadilika tu ni leo unaamka unacheza, kesho unaamka hauchezi. Hilo la kwanza, kwa maana ya muunganiko wachezaji wa Yanga haupo bora sana. Lakini jambo la pili, Yanga wajitahidi kutengeneza staili mpya ya kucheza wao kama timu. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi sana, Yanga ana uwezo kuanzisha mpira ndani ya box. Ukimpress ndani ya box anapiga pasi bila kuosha. Hicho ni kitu ambacho sasa badiliko kubwa sana kwa upande wa Yanga. Kwa hiyo ni kama vile Yanga ambayo inatengenezwa, sio kama ni Yanga ambayo inatengenezwa upya. Ila mchezo leo kupoteza ni vile tu wamezidiwa kimbinu ama wamezidiwa maarifa, hawakuwa na bahati nzuri, siku nzuri kazini, wamepoteza mchezo. Lakini mchezo uliopita pia hivyo hivyo. Unaweza kusema oh, Simba waliingia akiwa wako hawajatimia. No, walikuwa 11. Ila tu aina ya mpango kazi ambao waliingia nao sio ambao walitoka nao nyumbani. Wakalazimika kufanya mabadiliko ambayo aliyarudisha mchezo na vitu vingine vikaendelea. Kwa hiyo kwangu mimi siwatetei Yanga mfungo sababu hiyo, lakini kwa namna moja ama nyingine Yanga wapo katika safari ya kutengeneza timu yao, hata wachezaji wao, yule kipa, wale masenta back yule ambao wamecheza Igwe pamoja na Angela, wote hawajui ligi ya Tanzania. Diana Antu ndo mlinzi pekee. Tena umenikumbusha jambo la muhimu. Kikosi cha Yanga kilichocheza, mchezaji pekee alikuwa msimu uliopita ni yule Diana Antu peke yake. Kama yupo mwingine tukumbushane hapo. Kwa yani uti wa mgongo wa kifupi, Ulivunjika kutoka kwa Safiatu Salifu mlinda mlango kuja kwa walinzi wakati akina nani yule alioenda nje ya nchi, sio ameenda wapi huko, yule mlinzi Noela Luhawa, kuja eneo la katikati kina Mary Saiki, njoo eneo la kushambulia ambao kwa kina Precious, hao wote hawapo. Ni Yanga mpya kabisa ambao wanasema unaanza sio na mlinda mlango mpya, beki wakati mpya, kiungo wa chini mpya, kiungo mshambuliaji mpya mpaka eneo la mwisho. Kwa hiyo ni Yanga ambayo inatengeneza timu mpya.